Elimu katika jamii ya wafugaji ingali inapigiwa debe, haswa elimu kwa watoto wa kike. Wakazi wa Kajiado wameshabikia elimu ya watoto wa kike katika maeneo ya wafugaji, wakisema kuwa ni vyema kuacha mila potovu na kuipa elimu kipaumbele kwa manufaa ya jamii.
Kitonyorraitie teninye amu meeta enagira aitaas kake ashukoki tenkakuyia ai enashe naomonoki Enkai piisho minyaaki alo.
Pigieni huyo mzee makofi, naona amepanga maneno yake sawa sawa, anapata confidence hata ya kuongea. That is why I read.
Oleng, pongezi sana Kuyiaa, ekidua yiok oyie.
Kwa sababu kama vile tujuavyo kwamba the girl child tunaona ni watu ambao wamedhulumiwa sana hata katika jamii, na I want to challenge them kwamba kama vile leo tumesherekea sikukuu ya wakili ambayo ni msichana ambaye amekuwa wakili, nataka tukuchallenge wao kwamba tupeleke wao shule, hata vijana pia, kwa sababu imekuwa challenge kubwa sana hasa katika taifa hasa la Wamasai, hawana wasomi.
Mungu amekupatia neema, sasa ni umekuwa wakili. Kenya imekumbwa na mambo mingi sana kwa sababu ya mambo ya vile mambo inavyoendelea. Vile Mungu amekubariki na kuomba ukaweze kusimama na ukweli ili tuweze kukomboa taifa letu la Kenya. Sisi wote sasa tunalia kwa sababu ya vile mambo yanayumbishwa katika taifa, lakini tukipata watetezi ambao watasimama kwa ukweli tutasonga mbele. Kwa hivyo nakupongeza sana na kuambia watu wote wajaribu kusoma. Tukisoma tutaenda kuteta pale mbele.
Pia mimi nimeona changamoto kwa vijana. Kusema ukweli, wasichana wametuacha, na itabidi tuketi kama jamii tufikirie ni nini tutafanyia vijana wetu. Ukiangalia vijana rika ya huyu Juliet, wengi wao saizi wako bodaboda. Ukipita hii barabara ya Saitoti uende mpaka Kitengela, wanamaliza shule na wanaenda bodaboda. Ni lazima tuketi na tujue tutawasaidia aje.
Wafugaji wa punda kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wametoa wito kwa serikali kuweka sheria kali zitakazodhibiti.